Rosa Ree leo kwenye 255 Extra ame-share na sisi experience yake ya mahusiano, maana kuna watu ambao wanaamini kwamba hata kama ana mtu basi huyo mtu atakuwa anamsumbua sana yani. Rosa Ree huyu hapa kwenye 255 Extra.
Kuna there's this two guys ambao walikuwa wameni approach mimi, and then mmoja alikuwa very very smart, anavaa suit, ana yani nice haircut nini, yani ukimwangalia very attractive. And this person alikuwa my ex, sawa? So automatically mtu mwingine akimuona from the outside atasema, "Wow, this is amazing, yani huyu ndo mwenyewe, huyu ndo unatakiwa uolewe naye." Lakini the way alivyokuwa ananitreat in the relationship was like, okay, you don't look the way you treat someone, umeelewa? Unavyoonekana, you need to act better. Lakini the other guy ambaye alikuwa ukimwangalia ni you're like, eh, no, ndo alikuwa very nice, alikuwa na roho nzuri, ananipenda, ananitreat very kind. Of course tulikosana, but then what I'm trying to tell you is that unaweza ukaangalia the exterior, of which ni kitu ambacho ni cha kibinadamu kukifanya, lakini unaweza ukaangalia exterior ya mtu ukamjudge. Ndio maana unaambiwa don't judge a book by its cover, kwa sababu unaweza ukaangalia cover ya kitabu ukasema, "Gosh, no," lakini ukisoma kitabu kile mule ndani ina a lot of points na vitu vikubwa sana vitakavyokuongeza. Lakini ukaangalia kitabu kina cover noma, kumbe ndani kiko empty. So tusiwe watu ambao wa kujudge each other kwa ajili ya maumbile or leo nimeamua kuvaa hivi, mtu akanijudge akaona, ah, huyu just judge people kwa who they really are. Judge people kwa character yao ya wao ni nani. Learn mtu yeye ni nani, yeye ni mtu wa aina gani, kwa sababu hata sometime mafisi wanakuwa wanavaa nguo za sheep's clothing. Mtu unamwona unahisi ni kondoo, kumbe ndani ni fisi. So yeah, let's be those types. Na mimi kikubwa katika maisha ambacho najikumbushaga ni kwamba learn from everything, jifunze katika kila jambo ambalo unapitia, hakikisha umejifunza. So there's a saying kwamba when you lose something, it's not a loss if you learned. Ukipoteza kitu sio, yani it's not, sio loss pale ambapo umejifunza kitu, umegain, kuna kitu ambacho umegain. Kwa hiyo mimi I try my best kwenye kila experience ambayo napitia.